Mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, popote pale ulipo ulimwenguni, kuna msemo unaosema kwamba mcheza kwao hutunzwa, na sisi leo tunatarajia matunzo na mambo mazuri ambayo yatakayojiri siku ya leo hapa. Wapi? Tupo nyumbani kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya. Kuna jambo kubwa, jambo adhim. Je, ni jambo gani ambalo tutakalokuwa nalo siku ya leo tukiwa hapa nyumbani kwenye kasri ya Sheikh Salum Mardhiya? Basi ambatana nasi kupitia Zinjibartv kuweza kujua na kujionea kipi ambacho kitakachojiri siku ya leo hapa nyumbani kwa gwiji. Fale tafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa, inshallah.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Mimi kwa jina ni Mudhiruddin bin Said Ali bin Said Omar Kullataini, ni imamu wa msikiti Gofu Mkunazini na pia ndio mwendeshaji darasa kuu za pale Ramadhani mchana na jioni. Mimi ni katika jumla ya mahujaji waliokwenda na kikundi hichi cha Furqan ambacho kimetuchukua kutupeleka katika kufanya ibada ya hija na umra, na tukarudi nacho kikundi hichi alhamdulillah, na tumejuana mahujaji wote tuliokuwa ndani ya kikundi kile, waume kwa wanawake, na tunashukuru tumekwenda vizuri, tumefanya ibada ya hija kwa uzuri na umra na ziara zote tulizopangiwa. Mwenyezi Mungu atukubalie. Na katika kwenda huko na kujuana huko, tukakutana na mwenzetu Muhammad bin Ahmed bin Muhammad Al-Mauli ambaye tulijuana nyuma huko, lakini tulipokutana katika ibada hii tukajuana uzuri, tukapendana uzuri na kushikana kwa uzuri, na alhamdulillah leo hii akaona afanye mwaliko hasa kwa wote walikuwa na kikundi cha Furqan, bali na waalikwa kukujana katika tathmini, bali na wengine ambao wanakwenda katika umra katika huu mwezi ulioingia wa Muharram, ambao itakuwa mwezi wa saba katika hii mwezi wa miladia. Katualika kwa maksudi kuja hapa kujumuika na kujuana na kuzidi kushikamana, na ndio katika matunda ya hija. Matunda ya hija watu wanajuana sehemu mbalimbali kutoka, watu wanaulizana umetoka wapi, unakaa wapi, wewe nani, una shughuli gani? Ndio faida manafi ya alhaji. Kwa hivyo tunashukuru, na shughuli hii kwake ilikuwa haitoshi kwa maneno yake, lakini kwa fungamano lake na Sheikh Salum Mardhiya akaona kama Sheikh Salum Mardhiya bwana huyu, hii shughuli kwake haitoshi, akamwambia basi mimi nachukua ilete kwangu. Lakini kwa kweli wote wamefanya jambo kubwa la kheri, na lao wangeenda kwenye holi ingebidi akodi atoe pesa nyingi na hivi na hivi, lakini alhamdulillah Sheikh Salum Mardhiya akaona hapana, hii shughuli itafanyika kwangu. Kwa hivyo wote wawili hawa Mwenyezi Mungu awajaze kheri, wamefanya jambo kubwa, na Uislamu ndio unapotaka mambo kama haya.
Amin. Amin.
Mtu kama ana nafasi kufanya mambo kama haya haiwi israfu, huwa ni kheri kubwa kuwafurahisha mahujaji na kuwafanya wazidi kuzoeana, wazidi kuwa pamoja. Nafikiri kwa haya machache na kuna swali.
Asante Alhaji Sheikh Mudhir. Na takriban kwa sababu hija tunaambiwa ni mara moja, lakini kuna watu wanakwenda kwa mara mbili, mara tatu, mara ngapi? Wewe ni mara ngapi?
Mimi nimekwenda mara moja na hii mara ya pili nimemwendea mtu wangu wa karibu kumhijia, lakini mimi nimekwenda mara moja, lakini nimeona raha.
Imekuwaje kidogo kwamba umetaakhar, umechelewa, na wewe unasema ni imamu pale katika msikiti wa mabwana, msikiti Gofu, na umekwenda katika kipindi hiki vipi katika hili Sheikh Sharif Mudhir?
Naam, ndio. Yani vipi unasema nimechelewa sijafahamu?
Kwamba kwa mabwana pale huko tulitaraji labda kwamba safari hii unasema ndio umekwenda na Furqan, tuliona labda toka miaka ya kadhaa iliyopita ndio ambayo ingekuwa umekwenda, lakini umekwenda hivi karibuni.
Naam. Hii ni mara ya pili nimeenda kumhijia mtu, lakini mimi nimekwenda toka 2007 au 2008.
Ndio.
Najua hivyo nimechelewa, nimekwenda nishaingia kwenye umri, lakini alhamdulillah Nashukuru Mwenyezi Mungu kunipa hatua kwenda kufanya ibada ya nguzo ya tano.
Naam. Ndio. Ya hija. Na hali ilikuwaje kwa ufupi?
Na kwa ufupi, safari hii ilikuwa nzuri sana, sivyo vile watu walipotarajia tukaamba itakuwa joto jingi, na pia watu hawakuwa wengi kiasi cha kwamba tumesikia raha, ibada tumekwenda nayo kwa vizuri kubwa.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu tunamwomba tupokelee. Jalia.
Amini ya Rabbi.
Naam.
Asante. Wito.
Wito kwamba Waislamu walikuwa na nafasi wasisubiri utu uzima wala wasihofie kwamba kipato chake alichokuwa nacho akikitoa kwenye hija labda atakuwa amefukarika, bali Mtume sallam anasema mali ikitolewa kwa ajili ya umra, mali inazidi na mtu anapata utajiri. Yes, ana ametoa fungu kubwa, ametoa madolari mengi, anakwenda kuhiji kama sasa hivi kufanya umra 1350, naona ametoa milioni karibu 2 kama 3. Ataona katoa pesa nyingi, atoe na Mungu akirudi atampa nyingi zaidi kuliko hizo.
Ndio. Asante sana.
Naam.
Tunashukuru sana Sheikh Sharif Mudhir, kwa hakika tumemsikia hapa sasa sana. Basi karibu uchukue nafasi na uweze kupumzika. Tunaendelea mtazamaji mpendwa hapa kama ilivyo kwenye kasri hii kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya kufanya mahojiano haya na yale kwa mahujaji ambao waliokwenda hija leo kujumuika pamoja kuweza kupata asha hapa nyumbani kwake Sheikh Salum Mardhiya, lakini Alhabibu Almauli naye pamoja katika hili. Punde tu ametoka hapa Sheikh Sharif Mudhir ambaye anasomesha darsa pale katika msikiti Gofu, ni miongoni mwa misikiti mikongwe sana hapa Zanzibar pale mji mkongwe. Basi bado tukiwa tunasubiria subiria kuweza kupata halawiyati na mambo muda si mrefu ya asha, basi na sisi tutapata mahojiano haya na yale, alafu baadaye tutaingia sasa katika mwaliko ambao tulioalikwa siku ya leo. Endelea kuwa pamoja nasi mtazamaji mpendwa. Hii ni Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Ali Abdalla, ni mkazi wa Pofuoni, mitaa ya Jumbi. Pia ni hujaji ambaye nilirudi Maka wiki kadhaa zilizopita, na nilikwenda na taasisi yangu ya Furkan katika safari hiyo. Kwanza nimeshukuru kwa kupata mwaliko huu kwa Sheikh Salum Mardhiya ambaye ni shehe wetu maarufu kabisa, na mwaliko huu nimefarijika kwa sababu yeye mwenyewe binafsi ni miongoni mwa watu ambao wanategemea mwaka huu au mwakani kwenda kufanya ibada hii ya hija, na ni jambo moja kubwa na jambo tukufu sana. Kwa hiyo nimefurahi kupata mwaliko huu wa kuja kujumuika pamoja baina ya yetu sisi mahujaji ambao tumesharudi na wale ambao wanatarajiwa kwenda kufanya ibada ya hija kwa mwaka ujao wa 2026. Kwa hiyo kwangu mimi nimefarijika sana kwa kupata mwaliko huu na kujumuika kwa pamoja.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali yote ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo ametufadhilisha kutupa neema kubwa ya Uislamu. Walillahi alhamdu, mimi sikwenda haji mara hii isipokuwa nilikwenda mwaka jana na nikaalikwa jana katika tathmini, ni vijana wangu hawa wenye trust ya Al-Furqan Haji and Umra. Nikaambiwa inshallah leo kuna mwaliko kwa kijana wenu mtoto wetu Sheikh Salum Mardhiya. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kwake hapa. Muislamu anapopewa mwaliko na ndugu yake au mwanawe yoyote katika Uislamu wajibu kwenda kuitikia. Kwa tumekuja kwa ajili ya mwaliko huu. Na tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyosema mwanzo, tunamshukuru yeye kwa kuweza kutualika. Wallahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atufadhilishe hapa duniani na kesho akhera. Ndio lengo la madhumuni ya kuja katika nyumba hii.
تسر والعسير واللطف فيما جرته المقادير والفرج العاجل من اسم تنوير القلوب مع التقى والغنى والعفاف والهدى جامعة وشاملة لكل نية صالحة نواها جميع عباد الله الصالحون سابقا ولاحقا مما يحبه الله تعالى ويرضاه، وبنية القبول وغفران الذنوب وستر العيوب وصلاح الشان وبلوغ المرام وحسن الختام، وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين أجمعين، بأن الله تغشانا وإياهم من الرحمة المغفرة، وإلى حضرة النبي سيدنا ومولانا محمد المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الكرام. الفاتحة. أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه يا مجا القاصد يا غثاه. بسم الله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا رب وحبدينا وحبذا محمد هدينا. لولاه ما كنا ولا بقينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه. اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا. نحن لولا جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثاه. والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا طبق الحديث التي روينا. فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثاه. الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي ويا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل لنا الدونا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثاه. الله يا مالك يا منير الله يا مالك يا قدير الله يا مولى ويا نصير الله أنت الملك الكبير. ليس عيدنا لك معجزينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه. الله يا شاكر يا شكور الله يا عفو يا غفور الله يا عالم يا خبير الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثاه. الله يا ظاهر يا جليل الله يا باطن يا وكيل الله يا صادق يا جميل الله يا حافظ يا كفيل. كن حافظا لنا وكن معينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا القاصد يا غثاه. الله يا غني يا حميد الله يا مغني ويا رشيد الله يا مبدئ يا معيد الله يا عزيز يا مجيد. لعزك توحيد يشكو هنا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثاه. الله يا قادر يا مقتدر الله يا قاهر يا مؤخر الله يا فاطر يا مصور الله يا محسن ويا مدبر. دبر لنا ودمر العادين إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه. الله يا دائم لا يموت الله يا قائم لا يفوت الله يا محيي ويا مميت الله يا مغيث يا مقيت.
غوثنا وحصننا الحصينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غوثا. الله يا باسط أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معلنا لعلينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وفي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع. أدبتنا بما جرى يكفينا إنا دعوناك استجب آمينا. الله يا الله يا الله يا مجا القاصد يا غثاه. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام والسيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عابدي. اللهم في الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد. اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد. اللهم سامح أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا محمد. اللهم مكن لأمة سيدنا محمد. اللهم أيد أمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم وفق أمة سيدنا محمد. اللهم احفظ أمة سيدنا محمد. اللهم احرس أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم ارضى عن أمة سيدنا محمد. اللهم والي من والاها وعادي من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرك القويم ودينك المبين وأديم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وسائر الأنبياء المرسلين وآلهم وصحبهم أجمعين والحمد لله رب العالمين.
وفي كثرة عناها وفي قلة عناها، فطوبى ثم طوبى لمن منها تحظ وتلكها وفي طاعة الرحمن شما. لا يلا بنظرة من العين الرحمة تداوي كل ما به
أمراض السقيمة.
ألا يا عين جودي بدمعي منك سائل على ذاك الحبيب الذي قد كان نازلا. يلا من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من إمراض معنا في المرابي، وأسبح سفر راحل وأمسى القلب والبال من بعده مكدى.
السقيمة.
بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من
أمراض السقيمة.
ولكن حسبي الله لا يا الله وكل الأمر لله
بنظرة، لا يلا بنظرة،
ولا يبقى سوى الله.
لا يلا بنظرة.
على بشار جاد سحائب رحمة البر وحياهم بروح الرضا ربي وبشا. لا يا الله من العين الرحيمة داوي كل ما بي من امراضه.
سقيمة.
بها ساداتنا وشيوخ العارفون وأهلنا وأحباب قلبي نازلون. بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما
من أمراض السقيمة.
ومنهم في سرائي فؤادي قاطنون بساحة تربها من ذكي المسك أعطر من العين الرحيمة تناوي كل
من أمراض السقيمة.
منازل خير سادة لا يا الله بنظرة لكل الناس كادا لا يا الله محبتهم سعادة لا يا الله ألا يا بخت من زارهم بالصدق وانذر إليه معتني كل مطلوب تيسر.
بنظرة بنظرة.
الله بنظرة من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من إمراض السقيمة. والحمد لله رب العالمين.
Duniani ni rasuli, leo kipo kitu ghali duniani ni rasuli, manabii na mursali hawalingani na rasuli, twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali, twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali. Adamu pia wengine walitaka wamuone, Adamu pia wengine walitaka wamuone. Vipi mimi nisinene utukufu muone, katu hakuna mwengine zama zote za karine. Lau kipo kitu ghali duniani ni rasuli, lau kipo kitu ghali
Duniani ni rasuli,
manabii na mursali hawalingani na rasuli, twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali. Muhammadi Muhammadi hakuna alomzidi, Muhammadi Muhammadi hakuna alomzidi. Twamfanyia miladi kwa fusaha za maulidi, twampenda Muhammadi, mahaba yasiyozidi. Lau kipo kitu ghali
duniani ni rasuli,
lau kipo kitu ghali duniani ni rasuli, manabii na mursali hawalingani na rasuli,
twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali,
tabia zake rasuli ni nzuri kweli kweli, tabia zake rasuli ni nzuri kweli kweli, tena na zake kauli ni tamu kama asali, twazipenda kweli kweli, mahaba yaso mithali. Lau kipo kitu ghali duniani ni Manabii na mursali hawalingani na rasuli, twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali, twampenda kweli kweli, mahaba yaso mithali.
حبيبكم صلوا عليه.
Saleni Mtume.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا
من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. Leo tunafurahia mahujaji kurejea kwa baraka ya nabia, hija kukubaliwa. Leo tunafurahia mahujaji kurejea.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Mungu kibariki pia kikundi cha Furqania. Mungu kibariki pia kikundi cha Furqania, kwa jaha yake nabia Mungu atainyanyua. Leo tunafurahia mahujaji kurejea.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Tunaomba kwa jalia baraka kututilia, na dua kutukubalia tulioziomba Maka. Leo tunafurahia mahujaji kurejea.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Shukurani tunatoa mahujaji kwa pamoja, shukurani tunatoa mahujaji kwa pamoja, kwa mualiko maulia pamoja Mardhia, leo tunafurahia mahujaji kurejea.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع،
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع،
وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Tunaomba kwa Karima turudi Madina pia kumzuru Hashimia kwa baraka zake pia. Leo tunafurahia
mahujaji kurejea.
طلع البدر علينا
من ثنيات الوداع، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
الله عليه وسلم. الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الخير، يا واسع العطاء، يا باسط الرزق، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا جميل الستر، يا حليم لا يعجل، يا كريم لا يبخل. صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كثير، ويا صاحب كل فريد، ويا مغنى كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف، ويا مأمن من كل مخيف. يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك كثير وأنت عالم بها وخبير. اللهم إنا نخاف منك، ونخاف ممن يخاف منك، ونخاف ممن لا يخاف منك. اللهم بحق من يخاف منك نجنا ممن لا يخاف منك. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وحرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك وأنت ثقتنا ورجاؤنا يا الله يا الله يا الله. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. بارك الله فيكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sote hapa kwa pamoja kupata dua na kupata sadaka hii. Lakini sisi Furqan Haji and Umra tunatoa shukurani kwa wingi kwa wale wenyeji wetu ambao walioanzisha, walioandaa hii shughuli hapa. Allah awalipe kila la kheri na wafanye wepesi katika mambo yao. Shekhe wetu Sheikh Salim anafanya kazi kubwa, Allah amzidishie kheri. Lakini na wengineo kwa pamoja sote Allah atupe kila la kheri. Na mahujaji ambao tuliokwenda mara hii na wengine watakaokwenda miaka ijayo na waliokwenda miaka ya nyuma, basi Allah sote atukutanishe katika pepo yake insha Allah biiznillahi alkarim. Kwa hiyo tunatoa shukrani tena, tunawakaribisha Furqan Haji and Umra katika safari za hija, lakini pia safari za umra. Sisi ndio kazi yetu, tukitoka umra, umra, umra mpaka hija, na tumejitolea kwa jambo hilo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa Waislamu kwa pamoja nasi katika jambo hili, kwa sababu ni jambo lilokuwa zuri, ni jambo la kheri lenye fadhila kubwa. Inshallah tumuombe zaidi Allah atupe taufiki juu ya haya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma kama at'amtana tayyiban fastamilna salihan. Alhamdulillahi alladhi at'amana hadha ta'aman wa razaqnahu min ghairi hawlin minna wala quwwa. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana ja'alana minal muslimin. Alhamdulillahi alladhi manna alayna wa hadana walladhi ashba'ana wa arwana kulla insani atana. Akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa dhakarakum Allahu fi man indah. Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Allahumma barik lahum, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum wa walidina wa jamii muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Nafikiri hakuna maneno tena baada ya dua. Tumeombewa dua na hujaji wetu, shekhe wetu, alimu wetu. Mwenyezi Mungu aitakabali dua yake hiyo kwetu sisi sote inshallah. Waliokwenda mara hii mmetupa huzni, manake tumetamani na sisi tuende na nyinyi, lakini inshallah mwakani tutakwenda pamoja na nyinyi na taasisi hii ya Al-Furqan. Mimi nilikuwa niko hapa, lakini nilikuwa niko mubashara na taasisi kila siku, nasikia mazuri yanayofanyika kule. Mwaka jana nilibahatika kwenda na taasisi nyingine, lakini mara hii nilipopata utamu wa taasisi ya Furqan nimejua kweli hapa ndio wanunazilu minal Quran ma huwa shifaa, watu wamepata shifa. Maana mmekwenda mpaka Badri nyinyi, taasisi nyingine hampelekwi kule. Badri pale walipopigana vita vya Badri na waliposhuka malaika, nyinyi mmekwenda pale na nadhani mchanga wake mliuchukua kiaina aina.
Walikuwa hawajachukua wamekula hasara kidogo, lakini alhamdulillah rabbil alamin, hasara hamna, nyinyi ni faida tupu. Mmeenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmekwenda Maka, mmeenda, yani tumepata hamu, mwakani tutakuwa pamoja, na naamini na sisi wengine na nyinyi wengine mliokwenda mwaka huu na mwakani tutakuwa pamoja katika hilo, tusemeni amina inshallah. Na wazee wenu na ndugu zenu na wake zetu na watu wote inshallah taala tuungane na taasisi ya Furqan katika kwenda Maka. Ni taasisi ya kimjini mjini, taasisi ya na ni vijana. Kisha kusema mjini manake ni ya vijana, na hakuna hata mtume mmoja aliopewa utume uzeeni. Matume wote walikuwa vijana na mitume wote walizaliwa watoto wa mjini, hakuna mtume mshamba. Mtanisame, sijatukana kutoka shamba wala sijawasema vibaya wazee. Wazee watupe hikma sisi vijana ili kundi liende mbele. Mungu atujalie inshallah wakati tuwe pamoja. Nawashukuru sana, mtanisame, napenda kusema ndio maana nikaitwa Mardhia. Allah atujalie kila la kheri, na tunatamani mambo haya kila siku tuwe tunayafanya, na inshallah at least kwa mwezi mara moja tuwe tunakula pamoja kama hivi. Tuko tayari inshallah. Jazakallah khair inshallah. Sema inshallah, inshallah biidhnillahi alkarim. Asante, hayakallah.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, ndivyo ambavyo inavyofikia tamati siku ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, hatuelewi nini, lakini kumbe ulikuwa ni mwaliko maalum kutoka kwa gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhiya kuweza kuwaalika mahujaji ambao waliosafiri na taasisi ya Al Furqan. Nao tutapata kuweza kuzungumza na miongoni mwa viongozi wa Al Furqan kuweza kutuambia kuhusiana na taasisi yao hii. Kwa hakika imesifiwa sana na ni bora sana na huduma zao ni nzuri sana, walillahi alhamd. Na hivi kwa sasa ndio kama unavyoona watu wakiwa wanasalimiana katika hali ya kuagana kwa ajili ya kwenda kuendelea na mapumziko na mambo kadha wa kadha. Mambo na wenyewe, na kama ilivyo walillahi alhamdu, tumemaliza salama shughuli yetu, lakini kama ada ilivyo tunapata dondoo 1 2 3 kwa wale ambao waliokuwa wamehudhuria katika mwaliko huu. Mambo kama nilivyosema, tunaye hapa miongoni mwa wahusika katika shughuli hii. Kwa faida ya mtazamaji atajitambulisha pamoja na kutueleza namna gani shughuli ilivyokuwa. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nakufahamu, lakini kwa faida ya mtazamaji jitambulishe pamoja na kutuambia mwaliko wa siku ya leo, shughuli ilikwendaje? Karibu.
Kwa jina naitwa Nabil bin Slum, na kwa hakika shughuli ya leo imefana kwa kiasi chake na ni moja katika shughuli ya kipekee kabisa, kwa sababu kukusanya mahujaji zaidi ya 70 na ni jambo kubwa sana, kwa sababu kwa mujibu wa dini tunafundishwa kwamba wale wanaotoka haji wanarejea wakiwa hawana dhambi zozote. Kwa hakika mwaliko wa leo ulikuwa ni mwaliko wa watu ambao wametakasika, wamesafishika, na kwa dua zilizoombwa hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zikawe makbuli inshallah.
Dondoo chini ilivyo kwamba vipi kuhusiana na Sheikh Salum Mardhiya akaweza kukaa na kuzaa wazo hili, ni kawaida yake, lakini na kusema kwamba kwa nini tusiwe pamoja na mahujaji na tukawa pamoja nao. Bila shaka ni kwamba uko pamoja na Sheikh Salum Mardhiya. Hebu tueleze namna ilivyo Sheikh.
Unajua, tunapomzungumzia Sheikh Salum Mardhiya tunazungumzia mtu wa watu, na huu mwaliko umeonekana upo live, umeenda mtandaoni, lakini hii ni kawaida yake.
Naam. Ndio.
Hata nje ya kamera, nyumbani kwake ni nyumba ya wageni.
Naam.
Shekhe yeye muda wowote ni mtu wa watu, mtu wa wageni, haswa watu wa kheri. Kwa akaona mara hii mahujaji wameenda wamerejea, hajapata baraka zao.
Ndio maana ameamua kualika ili mradi wapate chakula kwa pamoja, ili mradi waweze kutawakal na kutawasal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa jambo kama hili kwa Sheikh Salum MARDHIYYA, kwa sisi ambaye tupo karibu naye tumelizoea.
Ndio.
Mara kwa mara imekuwa ni mtu wa kualika watu wa kheri, mashehe, mayatima, wajane kuja nyumbani kwake ni jambo la kawaida, na kupata chakula na yeye hilo ni jambo la kawaida sana, na tunamwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala shekhe wetu Mwenyezi Mungu amweke, amzidishie kila lilokuwa la kheri, amwepushie kila aina ya shari, ili aweze kufanya lile ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtunuku, kwa sababu hiki ni kipaji ambacho shekhe amepewa, na kama ambavyo kilivyokuwa kipaji chake alichopewa, basi na Mwenyezi Mungu amemuongoza katika masuala yaliyokuwa ya khairi.
Amin ya Rab. Ndio.
Lakini bila kumsahau mama yetu Mrs. Sheikh Salum MARDHIYYA, na yeye amekuwa ni mmoja katika watu ambao wanapenda khairi.
Naam, naam. Hakika.
Kwa hiyo nikiwacha kumtaja mama yetu itakuwa si jambo jema. Mwenyezi Mungu na yeye pia amzidishie kila la kheri, amwepushie kila aina ya shari, na azidi kumuongoza shekhe katika masuala yaliyokuwa mema kama haya.
Amin ya Rab. Amin. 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 Asante. Unajifunza nini au unachukua nini katika funzo hili kutoka kwa shekhe na wewe kuweza kulifanyia kazi?
Tunaambiwa kwenye Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika Mtume Muhammad ni kiigizo chema, na ulama wa warithul anbiya, maulama ndo warithi wa mitume.
Naam. Naam.
Kwa maana kwamba utakapopata kuiga kwa mtu kama Sheikh Salum MARDHIYYA, basi utakuwa unaiga khuluqul rasul, tabia za mitume.
Naam.
Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuviiga, na sisi tuende tukavifanye katika majumba yetu na familia yetu, kuwa ni watu wa kujumuika na watu, kuwa ni watu wa kuthamini mambo ya kheri.
Ndio. Wito au ujumbe?
Wito ama ujumbe kwa ndugu zangu ambao watakuwa wanatutizama na kutusikiliza hivi sasa ni kuacha mambo ya shari na kufuata mambo ya kheri. Haya ni katika mambo ya kheri, tuyaige, tuyachukue, kwa hakika na sisi tutapata katika yale ambayo yanapatikana katika kheri hii.
Asante sana.
Shukran.
Afan, huyo alikuwa ni Sheikh Sharif Nabil ambaye amezungumza, ni miongoni mwa wahusika hapa katika kasri hii ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum MARDHIYYA. Kwa hakika ni kwamba amezungumza ya kuweza kuzungumza kuhusiana na ukarimu wa Sheikh Salum MARDHIYYA, ambapo yeye mahujaji na watu mbalimbali, na hata nyuma ya kamera amezungumza hapa ndugu yangu Sheikh Sharif Nabil. Shekhe ni mtu wa wageni mara kwa mara, ina maana hii nyumba haikauki wageni. Basi kamata hayo. Na leo ndivyo ambavyo mwanzo nilisema hatujui tunafanya nini, lakini amejionyesha kumbe ulikuwa ni mwaliko wa mahujaji na wageni waalikwa mbalimbali kwa ajili ya kula pamoja hapa asha na mambo mengine kadha wa kadha. Na hili shekhe amelifanya katika wakati mwafaka kabisa, tukiwa tayari tumekwisha ingia mwaka mpya wa Kiislamu ambao ukiwa mbichi kabisa wa mwaka 1447 Hijria, tukiwa katika mwezi wa kwanza kabisa wa Kiislamu. Na shekhe ameona aichukue fursa hiyo kuweza kuwa pamoja na mahujaji. Tumepata mengi leo hapa, tumetanawal mambo ya halawiyati na mambo mbalimbali na vitu vya ndugu yangu bwana Kahale, mambo ya ngisi yale, mambo ya samaki, mambo ya seafood. Nilimuona kazama sana katika vitu hivi mpaka nikamwambia tufunge kipindi, akanambia subiri kwanza, kwa namna vitu vilivyonona na vilivyokuwa vingi. Kwa hakika tumekula na vingine tumefunga na tunaondoka navyo, na mambo yamekuwa sawaun bin sawia. Tukiweza kumuelezea Sheikh Salum MARDHIYYA hatutoweza kumaliza hapa, tunaweza ikafika adhana ya alfajiri ikawa bado. Itoshe tu kusema kwamba ukaribu wa Sheikh Salum MARDHIYYA ni mkubwa sana sana sana. Hatuna la ziada. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jal, pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibartv. Asante kwa mchanganya picha, fundi mitambo ndugu yangu Abdullahi Mswili Mswili Swili, lakini bila kumsahau director of photography Kahale. Asante sana, asante sana kwa mkurugenzi wetu ambaye kama tulivyoona tumefanya jambo hapa, Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum MARDHIYYA, lakini sanjari na sambamba na mama yetu Fatima, kwa hakika naye ameweka mambo sawaun bin sawia mpaka sasa hivi tukawa tunamaliza katika hali ambayo ya hivyo kama ilivyo. Basi tunashukuru sana, na wewe mtazamaji wetu tunakushukuru sana kuwa sehemu ya kipindi chetu hiki. Hatuna la ziada, tukutane katika vipindi vingine vya Zinjibartv kutokea hapa kwenye kasri la Gwiji Nguli Mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum MARDHIYYA. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman.
Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Kullu am wa antum bikhair. Shukran wa mahjurin. Ahsantum.